Na mazishi yake Mark Zabron iking'oa nanga, huku amekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili akifanya nyimbo za Injili vizuri sana.
Lakini pia tuwe ni sehemu ya faraja kwa wenzetu pindi wanapopata matatizo. Tunawapa pole sana na Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Nimwombe katibu mwenezi wa kata ya Mkula kwa niaba ya wenezi wote wa kata ya hii ya halmashauri ya manispaa ya Kahama mjini kwa ajili ya kuleta rambirambi zetu.
Na katika mazishi yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV, tunaangalia kwamba amekuwa kijana mdogo sana ambaye ameacha watoto watatu na mke mmoja ambaye amekuwa hasa hasa amekuwa akijihusisha sana sana na ualimu na uandishi, uandikaji wa hizo nyimbo sana sana sa ambazo amekuwa akitumia.
Tunakuomba ujiandae tafadhali. Asante. Endelea kututia kufuatia.
Yeye ndiye amekuwa akijihusisha sana sana katika uandishi wa hizo nyimbo.
Sana tunapoendelea kushiriki faraja katika familia hii, marehemu marehemu,
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hapa wameruhusu watu ambao wamekuja kuomboleza kutazama mwili wake.
endelea na utaratibu wa kuona mwili. Naomba unapofika ukiruhusiwa kuona mpite, kwa sababu watu ni wengi na tunatamani tumalize kwa wakati kabla hatujapata shida
Unapoangalia hapa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, watu wanautazama huu mwili ambapo wamepewa chance ya kutazama huu mwili. Ni mazishi ambayo imehuzunisha sana mno, mtazamaji wa Baronah TV.
Asante. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya salamu za serikali, lakini pia salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
Unapoangalia hapa hivi, tunaendelea na mazishi yake Zabron Sanga ambaye ameaga dunia hapo siku tatu ambazo zimeisha, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na leo ilikuwa siku yake ya
Karibu kwa ajili ya salamu tafadhali. Wakati huo naomba twende haraka kidogo.
yani hakika kuondoka kwenye dunia. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, watu wamelia, alikuwa anapendwa na watu wengi sana, maana katika uimbaji wake amekuwa na umaarufu wa uimbaji, amekuwa akiimba vizuri sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Wakati huo mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kahama, naomba jiandae. Mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama upo kwa ajili ya salamu, kama hayupo, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kahama.
Hii ina maana kwamba Tanzania mzima imempoteza msanii wa Injili, na katika hilo kundi ambalo wamekuwa wakiimba nalo wameweza kupoteza mtu wa maana sana sana sana.
Mwakilishi, haraka haraka,
Amekuwa akijihusisha katika uandishi, yeye ndiye amekuwa akiandika hizo nyimbo
walikuja kusema wao sasa hivi hawapo,
Hakuna shida, maana anaweza akakiuka sheria.
mingi, na hata wimbo ikiandikwa na mtu mwingine angeupitia wimbo kwanza before waingie studio waende wakarecord. Hii inamaanisha kwamba huyu ni mtoto wake kijana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, anapelekwa kwenye benye chenesa liko, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inamaanisha kwamba Mark Zabron ameweza kuiaga dunia na hatutamuona tena, mtazamaji wa Papa Ronah. Yenyewe kifo hakina huruma. Tazama mtoto kama huyu, ni mtoto mdogo, lakini hajui hata ambalo linaendelea na ameweza kuachwa akiwa yatima akiwa mtoto mdogo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Inahuzunisha sana kwa Kenya na Tanzania, maana wamekuwa wakishirikiana. Hata katika wakati kifo kilitokea, alikuwa amekuja kuperform, yani kufanya uimbaji katika nchi yetu ya Kenya, hapa Kenya, lakini ameweza kuiaga dunia. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tutaikumbuka sana kifo chake Mark Zabron kimekuwa kifo ambacho kimekuwa tatanishi sana, ambapo amekufa na ugonjwa wa moyo. Hii ina maana kwamba, mtazamaji wa Papa Ronah TV, mgonjwa wa moyo ni hatari sana kwa binadamu. Hii itabaki historia kubwa sana ulimwengu mzima, na hasa hasa katika nchi mbili za Kenya, nchi ya Kenya na Tanzania, kumpoteza mwimbaji maarufu kama huyu. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, angalia umati ulivyojaa katika boma lake Mark Zabron, mwimbaji ambaye amekuwa wamefanya nyimbo mingi na ni nyimbo ambazo zinakuza na zinakuza mtu, yani zimepatilisha na zimeweza yani kuchangia katika uimbaji wa injili ya gospel ama katika ya gospel. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, mwili unapowekewa hapa hivi, ukumbuke kwamba Zabron ni Mtanzania, lakini nyimbo zake mingi zimekuwa zikisikizwa hapa nchini Kenya. Wakenya ndio wamekuwa wakimpromote sana, na ina maana kwamba Wakenya wamekuwa wakipromote sana wasanii wengi kutoka Tanzania, na hawa wasanii wamekuwa wakitegemea Kenya. Hata wakati ambapo amekufa alikuwa anakuja kuperform hapa Kenya. Itakumbukwa sana siku ambayo Mark Zabron ameiaga dunia, ambapo alikuwa amefika hapo Kisumu na ugonjwa ilimsitia hapo pale Kisumu, huku akiwa akielekea Nairobi na wakiwa wakishajipanga already katika kuperform. Follow Papa Ronah TV tukiendelea kufuatilia, mtazamaji wa Papa Ronah TV.